Wapendwa watazamaji wa TV yetu ya Tumaini, karibuni katika kipindi chetu cha IJUE Liturujia, na ninayewaletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi wapendwa katika Kristo, tunaendelea mfululizo wetu wa kuifahamu imani yetu Katoliki kwa kupata mafundisho sahihi Katoliki katika kipindi chetu cha IJUE Liturujia. Katika kipindi chetu kilichopita tuliangazia juu ya ndoa takatifu pamoja na ubikira wa Kikristo. Tuliona kwamba ndoa ni kati ya mwanamke na mwanamume, si vinginevyo, ni kati ya mwanamke na mwanamume. Na tuliona kuwa ubikira wa Kikatoliki, ubikira Katoliki au wa Kikristo ni kule kujikatalia maisha ya ndoa na kuchagua maisha ya wakfu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sasa leo tunaangazia juu ya maadhimisho ya ndoa na ubikira wa Kikristo. Tuanze kuona nini maana ya maadhimisho. Kuadhimisha ni nini? Kwani tunasema leo tunaadhimisha. Nini maana ya kuadhimisha? Kuadhimisha ni tukio la utakaso, ni utambuzi wa fumbo la kuabudu, sala na ibada. Kuadhimisha ni epifania ya kimungu ambapo Mungu anakuja tena kwetu na kufanya yote kuwa mapya tena kwa ajili ya wokovu wetu na kutambua ukweli ule ambao Mungu aliuweka tangu mwanzo. Maadhimisho ya ndoa takatifu pamoja na ubikira wa Kikristo huadhimishwa mbele ya kusanyiko la watu. Maana yake huadhimishwa mbele ya kanisa, sio mambo ya kisirisiri, bali ni mambo yanayoadhimishwa hadharani, kanisani, mbele ya kusanyiko la waamini pamoja na wahudumu wale ambao wameidhinishwa na kanisa. Kanisa linatufundisha kwamba adhimisho la ndoa ni anamnesis. Anamnesis, neno anamnesis ni neno la Kigiriki likimaanisha ni kumbukumbu. Maana yake adhimisho la ndoa ni kumbukumbu. Moja ni kumbukumbu ya uumbaji, Mungu alipoumba mwanamke na mwanamume, kwa hiyo ni kumbukumbu. Na pili ni kumbukumbu ya agano, agano lile kati ya Mungu na watu wake. Na vile vile ni kumbukumbu ya fumbo la mwenza kati ya Kristo na kanisa lake. Tunasema Kristo wameunganika na kanisa. Kwa hiyo kumbe ndoa inapoadhimishwa tena inakuwa ni kukumbuka huu muunganiko uliopo kati ya Kristo na kanisa lake. Lakini vile vile ndoa ni kumbukumbu ya fumbo la Pasaka, fumbo lile la Kristo kujitoa mwenyewe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo ni kumbukumbu sasa hawa wawili wanajitoa katika kuhudumiana wao kwa wao, mume na mke. Kwa hiyo ni kumbukumbu ya fumbo vile vile la Pasaka. Kwa hiyo ndoa ni kumbukumbu ya tendo la uumbaji. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 22 na kuendelea, tunaona kwamba Mungu alimuumba Adamu na Eva, na baada ya hapo akampa Adamu usingizi, akanyofoa, tunavyosoma kutoka ubavuni mwake akamtengeneza mwanamke. Kwa hiyo ni fumbo, ni endelezo la fumbo hili la uumbaji ambalo Mungu alilitenda tangu mwanzo. Adhimisho hilo linakuwa ni ishara ya kimungu kwa sababu ni sakramenti. Kwa hiyo ni tendo la kimungu. Ndoa takatifu ni tendo la kimungu, ndio maana linafungwa kwa njia ya sakramenti. Katika ndoa inaonekana taswira ya muungano kati ya Kristo na kanisa lake. Nimeshasema ni muunganiko ambapo huwezi kutenga Kristo, huwezi kumtenga kutoka kanisa, au kanisa huwezi kulinyofoa likabaki peke yake bila Kristo. Kwa hiyo ndoa vile vile ni ushiriki wa fumbo la umoja kati ya Kristo na kanisa lake. Hivyo ni vile vile ni muunganiko. Tunapomwangalia bikira huyu ambaye amechagua maisha ya ubikira, maisha ya kutooa, basi ni muunganiko kati ya yeye na Kristo. Adhimisho la ndoa, kwanza kabisa, mbali na kuwa anamnesis au kumbukumbu ya uumbaji, lakini vile vile ni kumbukumbu ya uumbaji mpya. Katika kanisa tunaongelea juu ya uumbaji mpya. Uumbaji mpya ndio nini? Ndio ukombozi. Kwa kukombolewa sisi wanadamu tumeumbwa upya. Maana yake ule utu wa kale ulioharibika tunaachana nao, lakini tunakombolewa kwa njia ya ukombozi. Ndio maana hawa inaitwa ni ndoa ya Kikristo. Maana yake wamekombolewa na Kristo katika maisha yao kwa kukubali kuishi kwa kadiri Kristo anavyofundisha. Vile vile tunasema ni kumbukumbu ya fumbo la msalaba na ufufuko. Msalaba na ufufuko ni vitu vilivyounganika. Huwezi kuongelea ufufuko kama hakuna msalaba, kama hakuna mateso. Kwa hiyo ni kumbukumbu ya kwamba wote nao wanashiriki fumbo la mateso ya Kristo katika maisha yao, kwamba maisha hayatakuwa tu raha katika maisha yao. Kuna kipindi kutakuwa na kuonja mateso kidogo, lakini wakiongozwa na fumbo hili la Kristo wanajua kwamba wanaposhiriki mateso haya katika kulea familia zao, katika kuishi pamoja, basi wanashiriki fumbo hilo la ufufuko, la msalaba na ufufuko. Adhimisho la ndoa vile vile tunasema ni metexis. Metexis ni kushiriki. Metexis ni jina la Kigiriki au ni neno la Kigiriki, maana yake ni kushiriki. Sasa unashiriki nini? Ni kushiriki pamoja. Kushiriki pamoja ni unyumba ambapo watu wanaishi pamoja. Unapofunga ndoa, sharti la kwanza ni kuishi pamoja. Mnashirikiana pamoja kwa uhuru katika hayo maisha ambayo mmeyachagua. Vile vile kwa ridhaa, yani kwa ridhaa yako wewe mwenyewe unakubali kwamba fulani, je, unampokea huyu awe mke wako au awe mume wako. Ridhaa yako ile inayotoka moyoni, sio kwa kulazimishwa. Ndio maana tunasema metexis ni kushiriki kwa hiari, kwa uhuru. Kwa hiyo vile vile metexis ni kukiri uhusiano wa Mungu na watu wake. Sisi Mungu alituumba, ametushirikisha kwa sura na mfano wa Mungu ametuumba. Unaona, Mungu ametushirikisha. Kwa hiyo ndoa takatifu, basi tunashiriki huo upendo wa Mungu katika kutuumba na kutushirikisha huo Mungu, hiyo sura na mfano wake. Vile vile tunamshiriki ukombozi wa Kristo ambaye tunafuata mafundisho yake, ambaye ni nabii, ni kuhani na mfalme. Tunashiriki vile vile ile sadaka ya Kristo ambaye alitoa kafara pale msalabani, na tunashiriki vile na ufufuko wake kwa kuyaishi yale ambayo ametufundisha. Na haya yote yanafungwa katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo Ekaristi Takatifu ndio kifungo, ndio kiini, tunasema ndio culmen et fons, ndio chemchemi na ndio kilele cha neema na baraka zote, kwa sababu ni fumbo la kisakramenti. Vile vile ni kushiriki wajibu wa wanandoa. Wanandoa lazima wana wajibu. Kuna wajibu Wa kuishi pamoja, wa kuhudumiana, wa kutumikiana kama wanandoa. Lakini vile vile kuna wajibu wa kutunza watoto Mungu akiwajalia. Kuna majukumu mengine ya kifamilia. Kwa hiyo kuna kushirikiana wajibu. Na mnapounda ndoa tunasema ndoa inaunda familia, na familia ni kanisa dogo. Kwa hiyo kumbe ni kushiriki utume wa kikanisa kama familia, kama kanisa dogo. Kanisa dogo linaanzia pale nyumbani, wanasali, wanaishi maisha ya Kikristo. Kwa hiyo kanisa dogo linaanzia pale nyumbani. Tumezoea hata kusikia wakiimba baba ndiye katekista, mama. Kwa hiyo baba ndiye padre, mama ndiye katekista, watoto nini. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwamba lazima kuna kushirikishana. Baba ana nafasi yake, mama ana nafasi yake, watoto wana nafasi. Kwa hiyo kuna kushirikiana katika wajibu. Ni katika muktadha huo kwamba hizo neema na chemchemi za Mwenyezi Mungu zinawashukia watu katika maisha yao. Vile vile adhimisho la ndoa ni epiklesis. Maana yake Roho Mtakatifu anashuka katika maisha ya watu hawa wa ndoa. Yaani epiklesis ni kumshusha Roho Mtakatifu atakatifuzaye yote. Kwa hiyo katika ndoa Roho Mtakatifu anashuka, anaitakasa hiyo ndoa. Na tunasema ni katika ndoa kutakuwa na mwitikio wa Mirabilia Dei, yani matukio ya wokovu ya jana, leo na daima, ieri, hodie et in saecula, ambapo uwepo wa Roho Mtakatifu na Kristo mfufuka hutolewa wakati wa adhimisho. Kwa hiyo ni epiklesis, tukimaanisha kwamba Roho Mtakatifu anashuka na kazi ya ukombozi, opus redemptionis, inafanyika katika adhimisho hilo. Roho Mtakatifu ndiye kanuni, ndiye roho, ndiye uzima. Hivyo bila Roho Mtakatifu hakuna adhimisho la kiliturujia. Kwa hiyo hakuna adhimisho la ndoa kama Roho Mtakatifu hayupo. Kwa hiyo kumbe katika adhimisho hili Roho Mtakatifu ndio anaitwa aweze kuitakasa ile ndoa na kuwaunganisha hawa wawili waweze kudumu katika ndoa hiyo na kutoa baraka za mshikamano katika familia wanaoianzisha. Tuangazie kidogo mapokeo juu ya ndoa tangu karne za mwanzo hadi hapa ambapo tupo. Hivi ndoa ilikuwa kuwaje? Inaadhimishwa kama tunavyoadhimisha sasa hivi au zamani kulikuwa na utofauti fulani? Tukiangalia katika historia tunaona kwamba katika karne zile za mwanzo kulikuwa na ishara fulani za maadhimisho ya ndoa, japo unapoangalia kwa undani hatuna nyaraka za kutosha zinazothibitisha kwamba kulikuwa na maadhimisho kama tunayofanya sasa hivi. Wakristo wale wa karne ya tatu na ya nne walikuwa wanaadhimisha ndoa na walifuata tu desturi za wakati huo, desturi za kitamaduni za wakati huo. Na jukumu kubwa la kanisa kipindi hicho ilikuwa ni kuhakikisha tu kwamba basi ndoa hizi haziwi za kipagani, wanaepuka mambo ya kipagani ambayo inapigana na mambo ya Kikristo. Ndio ilikuwa jukumu kubwa la kanisa. Mpaka wakati wa Mtakatifu Inyasi wa Antiokia tunaambiwa kwamba aliwakataza Wakristo wasifunge ndoa bila kibali cha askofu. Askofu kazi yake ni kuhakikisha kwamba ndoa zote zinafuata mapenzi ya Mungu, zinafuata utaratibu, zinafuata maandiko matakatifu, sio kufuata tu mambo ya kipagani ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo kanisa tangu mwanzo liliona kwamba ndoa ina umuhimu na lazima ifuate mtazamo mzuri wa Kikristo, wa Kikatoliki, ukizingatia mafundisho ya ndoa. Kwa hiyo katika huo mzunguko wote huo, kanisa lilihakikisha kwamba mambo yote yanakuwa chini ya usimamizi mzuri wa kanisa. Na askofu na kazi ya kanisa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba maisha ya hawa wanaoingia katika ndoa yanatakaswa na Maisha yao yanakuwa ni chemchemi ya neema, na ni neema ya utakaso ambayo inaendelea kuongoza katika ndoa yao. Kanisa vile vile linafundisha kwamba sakramenti ya ndoa inakuwa kamilifu katika nyanja mbalimbali, na nyanja mojawapo ni hiyo katika kubadilishana ridhaa. Mtu asilazimishwe kuingia katika ndoa, kwamba akubali yeye mwenyewe kwa nafsi yake kwamba mimi nimekubali kuingia katika ndoa. Na akishakubali, ndoa hiyo inakuwa na uhalali kama imefungwa kwa kufuata taratibu, manake mbele ya kanisa, mbele ya kusanyiko la watu, na inaratibishwa na kuthibitishwa na kanisa. Ikisha kuwa ni mbele ya watu na imethibitishwa na kanisa, basi inafuata sehemu nyingine ya tatu. Nasema inakuwa kamili pale tendo la ndoa linapofanyika. Maana yake kuila ndoa kwa lugha ya Kiingereza tunasema consummation of marriage. Kwa hiyo ndoa lazima iliwe, haitoshi tu pale kanisani mkabadilishana ridhaa ikapata uthibitisho, halafu mkaondoka hapo mkasema sisi tayari ni wanandoa. Kuna kipengele kingine cha jioni, kuna altare ya jioni, lazima watu wakutane jioni, hiyo ndoa iliwe, kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo baada ya kubadilishana ridhaa na kupata uthibitisho kule kanisani, basi sio kurudi nyumbani kuanza kuangaliana tena, unaanza kazi nyingine. Na kanisa lina mamlaka na haki ya kutoitambua ndoa ambayo haikutimiza hiki kitendo cha tatu, kwamba kama watu hawakushiriki tendo la ndoa, basi kanisa lina mamlaka ya kusema hii ndoa ni batili, haikuwepo tangu mwanzoni. Kwa hiyo kumbe basi anayeruhusiwa kuoa ni mtu ambaye amekamilika kiafya na ana uwezo wa kufanya hilo tendo la ndoa. Kama mwanamme huna uwezo wa kufanya hilo tendo la ndoa, basi kumbe wewe huna haki ya kuoa. Maana yake wewe umezaliwa toashi tangu tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo basi huna hiyo haki ya kuoa. Na vile vile kama mwanamke na wewe huna uwezo wa kufanya hilo tendo la ndoa, labda kwa sababu umezaliwa maumbile yako hayaruhusu kufanya hivyo au mambo kama hayo, basi tunasema wewe hustahili kuingia katika ndoa. Kwa hiyo tangu mwanzo, tangu wakati wa uchumba, lazima iwekwe wazi kabisa kwamba wewe kweli ushajipima, una uwezo wa kuingia katika tendo la ndoa. Kama huwezi, basi kanisa kumbe lina maamuzi na lina mamlaka ya kuweza kuvunja ndoa hiyo. Kanisa vile vile linatufundisha juu ya usafi wa moyo, usafi kamili, tunasema chastity. Kanisa hutimiza usafi kamili wa ndoa na ubikira. Katika utamaduni wa leo tunaona kwamba kuna hali ambayo haiendi vizuri katika utamaduni wa leo. Kuna maisha ya katika mitandao ya kuamsha hisia, tunasema eroticism, maisha kwamba maisha ni kujimwaga tu, kwenda holela holela tu, lakini kanisa linafundisha usafi wa moyo, kujitunza. Kwa wale ambao wanaingia katika maisha ya utawa, maisha ya ndoa, maisha ya upadre, hawa wanaweka nadhiri ya useja, nadhiri ya usafi kamili. Kwa hiyo wanaishi maisha ya kujikatalia tendo la ndoa katika maisha yao yote. Na wale ambao wanaingia katika maisha ya ndoa, basi hao wanakuwa na hiyo haki ya kufanya tendo la ndoa. Lakini basi pamoja na kwamba wana haki ya kufanya hilo tendo la ndoa, sio kwamba ni kufanya tu kiholela. Ni lazima kuna wakati, kuna muda wa kujikatalia. Tunasema kuna wakati wa kuugua, kuna wakati wa safari, mwenzako amesafiri, Kuna wakati labda mwanamke amejifungua, kwa hiyo lazima usubiri mpaka muda mwafaka ufike muweze kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo huu muda ambao wa kujitunza wakati hakuna nafasi ya kufanya tendo la ndoa, ndio huo muda wa kutunza huo usafi kamili. Kwa hiyo kumbe usafi kamili ni kwa watu wote, uwe unaishi maisha ya ubikira au unaishi maisha ya ndoa, lazima kuna wakati utaishi bila kufanya hilo tendo la ndoa. Na tunasema kwamba hali hii ya kujinyima tendo la ndoa, kwa sababu inahusika sana na maumbile yetu pamoja na saikolojia yetu, ni vizuri tangu mwanzo vijana wafundishwe jinsi ya kujikatalia, kwamba lazima ujifunze tu kujikatalia katika maisha yako. Sio kila wakati ni wakati wa kufanya mambo hayo, tendo la ndoa. Kwa hiyo vijana wafundishwe, walelewe vizuri, watoto wakuzwe, wanaoingia katika ule umri wa balehe wafundishwe kuvumilia na kutojishughulisha na hayo tunaita mapenzi, sijui ngono, uzembe, kitu kama hicho. Kwa hiyo kila mahali ni lazima kujifunza huo usafi kamili, sio kila wakati, sio mfululizo kwa sababu nimeoa kwa hiyo kazi ni moja tu. Hapana, kuna wakati itakubidi kutofanya kwa sababu ya hali yenyewe ya kimaisha, magonjwa, safari, wakati wa kujifungua, hata kifo. Kama mwenzako amekufa leo, kesho sio kama tu unakufa leo kesho unaolewa. Kuna muda hata wa kusubiri labda kutafuta mchumba mwingine mpaka uje kuolewa au kuoa tena. Kwa hiyo kuna muda wa kujifunza kujikatalia mambo hayo. Hiyo ndio nidhamu katika hayo maisha ya ndoa. Mtakatifu Paulo katika waraka ule wa Wakorinto sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya 5 na kuendelea, anaonyesha haki ya tendo la ndoa na vile vile anaonyesha nafasi ya Mungu pamoja na kwamba watu wameoa. Anasema msinyimane. Wewe baba usimnyime mke wako, na wewe mama usimnyime mume wako, wewe mke usimnyime mume, na wewe mume usimnyime nani? Mke wako. Anasema msinyimane. Lakini pamoja na hayo anasema myafanye, lakini baadaye muwe na muda wa faragha kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya sala. Kwa hiyo kumbe sio mfululizo tu kwamba basi kwa sababu hatunyimani mfululizo, kuna muda wa sala. Halafu tena sasa ndio mrudiane tena. Kwa hiyo ndio hilo tunaloongelea kwamba lazima kuna muda wa sala, kuna muda wa kujinyima kutokana na mazingira. Lakini tusisikie watu wanaanza kulalamika, mwenzangu ananinyima sijui nini na nini. Na Mtakatifu Paulo anaiweka wazi kwamba hakuna mwenye mamlaka juu ya mwili wake. Mwanamume hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mke wake. Kwa hiyo mke anapohitaji wakati huo, basi mume uwe tayari kutoa. Na vile vile na wewe mke huna mamlaka juu ya mwili wako, wakati mume anahitaji basi uwe tayari kutoa, anachukua haki yake, msinyimane. Huo ndio ujumbe wa Mtakatifu Paulo kwa wanandoa. Vile vile lazima tunapoongelea ndoa na ubikira tuongelee nafasi ya jinsia katika ndoa na ubikira. Tunajua kwamba zipo jinsia mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Katika jinsia zote mbili upo utajiri mkubwa. Lazima tuwafundishe vijana utajiri wa jinsia zao, kwamba wewe mtoto wa kike kuna utajiri katika jinsia yako, ufahamu, na wewe mvulana ufahamu utajiri uliopo katika jinsia yako, lakini vile vile ufahamu na mapungufu na changamoto ambazo zipo katika jinsia yako. Usipojifahamu basi utajilea vibaya. Ndio maana watu wanakuwa watu wazima wameshaharibika. Tunalalamika vijana wetu wameharibika, wasichana wameharibika, wavulana wameharibika kwa sababu ya kutotambua utajiri walio nao na changamoto walio nazo, vile vile na mapungufu ambayo yanaweza kujitokeza katika jinsia zao. Ni vizuri kuwafundisha vile vile hata wale wanaoingia katika ndoa. Vijana wanaachwa wanajifunza wenyewe kuingia kwenye ndoa, hawajui wakifika kwenye ndoa wafanye nini.
Wengine hata kufanya hilo tendo la ndoa hawajui, wanaangalia kwenye mitandao ya kijamii ambapo kule wanafanya mambo ambayo sio ya kindoa, ni mambo tu ya uchafu uchafu tu, lakini sio mambo ya kindoa. Kwa hiyo vijana wafundishwe kwamba utakapoingia kwenye ndoa basi kuna moja, mbili, tatu. Tunasikia siku hizi kuna mambo ya kitchen party. Wavulana nao wameshaingia siku hizi, navyo kuna hayo mambo ya kuwaelekeza. Kwa hiyo wafundishwe yale mambo ya msingi ya kuishi na mwanamke na kuishi na mwanamume. Zamani kulikuwa na jando, siku hizi jando hizo hazipo. Ni vizuri basi kama kanisa pamoja na jamii ichukue tahadhari za kutosha na mbinu za kutosha za kuweza kuwafundisha vijana kutambua jinsia yao. Basi hayo ndio ambayo ninawaalika katika kipindi chetu hiki cha kuifahamu ndoa takatifu, na wote basi tunaalikwa kwamba tuliobatizwa tuweze kushiriki hiyo ndoa takatifu katika mtazamo wa Kikristo, mtazamo wa Kanisa Katoliki, tukitambua kwamba ndoa ni mume na mke. Asanteni sana katika kutazama na kusikiliza vipindi vyetu. Niendelee kuwakaribisha kuendelea kusikiliza vipindi vyetu. Niliyewaletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana.